Rais Kenyatta na naibu wake waligawana maeneo katika ziara yao katika kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet kabla ya kujumuika pamoja. Rais akirindima ngoma ya Jubilee katika maeneo ya Chesongoch, Chepkorio na Ainabkoi, huku naibu rais naye akisakata ngoma hiyo katika maeneo ya Kapseret, Cheptiret, Moiben na Ziwa kabla ya kuungana na Rais Kipkaren. Hapa umoja wa viongozi wa Jubilee ukipigiwa debe ili waweze kuzoa kura, naibu rais akimtaka Kiprop Bundotich kumwachia mwenzake Jackson Mandagor apeperushe bendera ya Jubilee katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Uasin Gishu ambacho kinazidi kuzua kijoto cha siasa.
Mimi nahakikishia nyinyi kama taifa la Kenya, kura za hapa zitapigwa kwa amani. Siasa za Kenya ni demokrasia. Tofauti za siasa sio kumaanisha watu wametengana, jinsi hawa wanataka kuweka kwa magazeti na redio. Mimi nataka kuambia tukae pamoja, kura tunapiga kwa amani.
Naenda laini moja, tujitayarishe kuchukua serikali.
We are going to move forward as one united community. And every Kenyan has a right to live in North Rift, and we will not force anybody to vote for what political party. Sisi tumekubaliana tutaomba polepole.
Tukiwa pamoja. Iko makosa jameni, tukiunda hii serikali ya 2017 pamoja.
Malize hii awamu yangu ya pili, huko mbele mwenzetu William Ruto naye achukue usukani asongeshe mbele kilomita hiyo ingine. Si namna hiyo? Au mwaonaje jameni? Si ni kweli?
Wakiwataja wananasa kama ambao kazi yao ni kuiga tu na wala hawana mpango wowote wa watakavyoendesha serikali iwapo watashinda.
Ile ya reli ni ya Jubilee, ya free primary ni ya Jubilee, ya free maternity ni ya Jubilee, hii ya kusambaza stima ni ya Jubilee. Nyinyi tafuteni sera mbadala, alternative agenda for Kenya. Na vile tunawaona mumethibitisha ya kwamba kumbe kweli ile tulikuwa tunafikiria kwamba hamuna alternative agenda, you have confirmed.
Tulisema wakina mama wajifungue bure katika mahospitali ya serikali. Tulitenda hatukutenda? Sili tulitenda? Tulitenda. Na sasa tuwasema kutoka mwaka ujao kila mama ambaye ataenda hospitali kujifungua atapatiwa kadi ya NHIF ambaye serikali itamlipia mwaka mzima. Ndio mtoto akiwa mgonjwa au mama akiwa mgonjwa wanatibiwa kwa hospitali bure. Si namna hiyo? Mambo ya barabara ndiyo haya tumeanza. Hii barabara wenzetu mnajua mmeigojea miaka ngapi? Ni serikali gani imekuja kuanzisha hii barabara?
Ahadi kochokocho za kuwazawadi wananchi kimaendeleo zikitolewa, ikiwemo shilingi bilioni 1 kwa wamiliki wa ardhi katika maeneo ambapo madini yanachimbwa, barabara na kadhalika, kupunguza gharama ya maisha. Viongozi hao wakisifia rekodi yao ya maendeleo. Viongozi hao wakiwataka wenyeji kutoshawishika na wanaoendeleza siasa za kikabila. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.